Bwana, kutoka jijini Dar es Salaam tunaambiwa licha ya Simba jana kufunga bao 1-0 dhidi ya FC Platinum, lakini benchi la ufundi la nyota na nyota wa kikosi hicho wameahidi kupindua matokeo jijini Dar es Salaam. Hii ni Talent Online TV na hii ni Sport Hit. Kama bado huja subscribe na kwamba fanya hivyo, lakini pia turn on notification, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Naam, habari ambayo ninayo inaambia Simba yaahidi kupindua uwanja kwa Mkapa. Ni kwamba licha ya Simba jana kukubali kichapo cha bao 1-0 dhidi ya FC Platinum ya pale Zimbabwe, lakini benchi la ufundi pia na nyota wa kikosi hicho wameahidi kupindua matokeo yao dhidi ya timu hiyo hapa jijini Dar es Salaam. Jana Jumatano, Simba ikiwa Harare nchini za Zimbabwe ilipoteza mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika kwa kufungwa bao 1-0 lilofungwa mnamo dakika ya 17 na Perfect Chikwende. Mchezo huo uliochezwa kwenye uwanja wa taifa wa Zimbabwe ulikuwa na kosa kosa nyingi kutokana na kila timu kujipanga vizuri, pia kila timu kuonyesha kwamba inahitaji ushindi. Bao la FC Platinum lilitokana na Chikwende kuwazidi mbio walinzi wa Simba akiwemo Pascal Wawa. Kabla ya mchezo huo wa jana, kocha wa Simba Sven Vandenbroeck alisema ataikosa huduma ya mshambuliaji wake John Bocco na kipa Aishi Manula, lakini Manula alicheza Bocco akikosekana. Taarifa kutoka ndani ya timu hiyo zinasema muda mfupi baada ya kumalizika kwa mchezo huo, Sven alizungumza na wachezaji wake katika kuwatuliza tu, kisha kwa pamoja kukubaliana kuja kumaliza kazi nyumbani. Simba na FC Platinum zinatarajiwa kurudiana Januari 6 mwakani katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo mshindi wa jumla anakwenda hatua ya makundi, atakayeondolewa anaangukia hatua ya mtoano ya kombe la shirikisho Afrika. Anasema kufungwa kwa Simba ugenini jana inakumbusha ilivyotokea msimu wa 2018-19 katika hatua kama hii ambapo walifungwa ugenini bao 2-1 na Nkana FC ya Zambia, kisha nyumbani ikashinda 3-1 na kutinga makundi. Hivyo matokeo hayo yanawapa jeuri ya kuweza kupindua meza kibabe. Lakini pia kwa upande mwingine nao Namungo amefanya kweli wawakilishi wengine wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa. Namungo jana wao waliibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Al Ahly Obeid ya Sudan katika kombe la shirikisho Afrika, mchezo uliochezwa jana uwanja wa Azam Complex da. Mabao ya Namungo yakiwa kwa kimiani na Sixtus Sabilo dakika ya 13 na Stephen Sey dakika ya 30. Timu hizo zinatarajiwa kurudiana kati ya Januari 5 au 6 mwakani. Bwana, kufikia hapo tu niseme sina la ziada kutoka Talent Online TV. Ni Sport Hit. Kama bado huja subscribe basi fanya hivyo ili uweze kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme kwa heri.